Kila kitu maishani mwetu.
After 15 days, 21 days of our special conference,
Baada ya siku kumi na tano, siku 21 za kuwa na kongamano letu la kipekee kabisa, tutaendelea na huduma zetu kama kawaida.
we will continue with our services. And I know
Nami najua
this church
kwamba kanisa hili
has gone to a next level.
limepanda kiwango kingine.
Last Friday,
Ijumaa iliyopita,
the youth and even the other people came here
vijana na watu wengine walikuja mahali hapa kwa ajili ya kusifu, kuabudu.
for praise and worship. It was so great.
Ilikuwa ni wakati mzuri sana.
And I gave a good message.
Nami nilitoa ujumbe wenye nguvu mno.
Yes, just visit the internet.
Ndio.
You will see.
Wewe tembelea tu pale kwenye mtandao.
And I encourage the youth to continue.
Kwa kweli nawatia moyo vijana muendelee kuendelea mbele zaidi.
For praise and worship is a great weapon.
Kwa ajili ya sifa na kuabudu ni silaha ambayo ni kubwa sana.
Yes, it employs the works of God
Ndio. Inahusisha kazi za Mungu ziweze kudhihirika.
to be manifest. And it can make the church grow.
Yaweza pia kukuza kanisa.
Yes, both spiritually and numerically.
Ndio. Kiroho pamoja na kimwili.
So continue.
Kwa hiyo endeleeni na hiyo mkakati.
Do it even more and better.
Ifanyeni tena kwa uzuri na ubora zaidi.
Do it with excellence.
Fanyeni kwa ubora mkubwa.
You know, when you are doing anything,
Unajua unapofanya kitu chochote,
if you will not face any obstruction,
kama hautapitia vizuizi vyovyote au upingamizi wowote,
any opposition, then that thing is not touching and destroying the works of the enemy.
hicho kitu basi jua hakiharibu kazi za shetani.
If you face opposition, it means you are touching the right thing and you are destroying the kingdom of the enemy.
Ila ukikutana na upinzani, inamaanisha ya kwamba unagusa mahali sahihi na unaharibu ufalme wa adui.
So I encourage the youth leaders to continue with overnight.
Na watia moyo viongozi wa vijana muendelee na mikesha hii mizuri.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I recommend once in a month.
Ninashauri pia hata mara moja kwa mwezi.
It's not necessary to bring other people.
Sio lazima kuwaleta watu wengine.
Other people from other singers from other places.
Kuleta waimbaji kutoka mahali pengine.
We have our own singers.
Tunao waimbaji wetu wenyewe.
We can promote them
Twaweza kuwapandisha
and they do better things.
Na wao wakafanya vitu vikuu na vikubwa.
If we get funds to bring other singers, okay.
Tukipata fedha kuwaleta wale waimbaji wengine pia ni sawa.
If we fail, let's continue.
Ila tukishindwa tuendelee tu.
And the Lord will bless the church.
Mungu atalibariki kanisa.
Praising Him
Kwa kumsifu yeye
is one of the things He wants us to do.
ni moja ya mambo atakayo tuyafanye.
And if we do,
Na tukifanya,
we will see the results.
Tutaona lazima matokeo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This morning my message is the grace,
Asubuhi ya leo ujumbe wangu ni neema,
the grace to be spared,
neema ya kutunzwa,
the grace to be spared,
neema ya kuhifadhiwa,
the grace to escape,
neema ya kuhifadhiwa,
the grace to escape,
neema ya kukwepa au kutoroka kitu,
the grace to escape.
neema ya kukwepa kitu.
Maybe this morning
Labda asubuhi ya leo
I'm sent for only one person
nimetumwa kwa ajili ya mtu mmoja tu mahali hapa au watu wawili.
or two. You have something you need to escape.
Una kitu ambacho unahitaji kukikwepa.
Some of us have incurable diseases.
Baadhi yetu tuna magonjwa yale yasiyotibika.
Some of us have complicated things in our lives
Lakini wengi wetu tuna mambo magumu sana kwenye maisha yetu, kiasi kwamba tunakuja kanisani, hamna suluhisho unalolipata.
so much that we come to church, no solution is given. We go to hospitals, no solution is given.
Tunarudi hospitali, bado hakuna suluhisho.
We do everything, nothing happens.
Tunafanya na mambo yote, bado hakuna kinachotokea, na mioyo yetu inavunjika sana.
And our hearts breaks. And this morning, I've come with a message for you.
Lakini asubuhi ya leo nimekuja na ujumbe kwa ajili yako.
There is a grace that can make you escape that thing
Ipo neema inayoweza kufanya wewe ukalikwepa hilo tatizo
which has been a problem in your life.
ambalo limekuwa tatizo sugu kwenye maisha yako.
The escaping grace.
Hii ni ile neema ya kukwepa.
To escape.
Yaani kukwepa.
To escape HIV.
Kukwepa HIV.
To escape cancer.
Kukwepa saratani.
To escape blood conditions.
Kukwepa hali zote za damu.
To escape from conditions which are complicated.
Kukwepa hata yale mazingira ambayo ni magumu sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Please open your Bible
Fungua tu Biblia yako
from the book of Amos,
kwenye kitabu kile cha Amosi, Amosi sura ile ya 4 na ule mstari wa 11.
chapter 4, verse 11. I have thrown some of you
Baadhi yenu nimewaangamiza
as God overthrew Sodom and Gomorrah,
kama hapo Mungu alipoiangamiza Sodoma na Gomora,
and you are as a firebrand plucked out of the burning.
nanyi mkawa kama kinga kilichonyakuliwa motoni.
A firebrand plucked out of the burning.
Nanyi mkawa kama kinga kilichonyakuliwa motoni.
Yet have ye not returned unto me,
Lakini hamkunirudia mimi,
saith the Lord.
asema Bwana.
This is the prophet of God,
Huyu ni nabii wa Mungu Amosi,
Amos, speaking to the nation of Israel.
anaongea na taifa la Israel.
And what is he telling them?
Je, anawaambia nini?
He is telling them, you are like that firebrand,
Anawaambia ni kama hiyo kinga ya moto,
like that stick which was in the heap of fire,
kama hiyo fimbo ambayo ilikuwa motoni
burning with the other sticks.
ikiwa inaungua na fimbo zingine,
It was burning.
ilikuwa ikiungua,
But just by the grace of God, you Israel was plucked out of that burning.
lakini kwa ile neema ya Mungu, wewe Israeli ulinyakuliwa katika ule moto,
You escaped to be consumed from fire.
nawe ukawa haujaangamizwa na ule moto,
You escaped.
ukatoroka.
Something came, and that is grace.
Kitu kilikuja, na hiyo ni neema.
You had to be burnt.
Ulikuwa unapashwa kuungua
Legally, you had to be burnt
kihalali, ulipashwa kuungua
because you had sinned against God.
kwa sababu umemtenda Mungu dhambi, umezivunja sheria za Bwana,
You broke the law of the Lord. And that was the judgment upon you.
na hiyo ilikuwa ni hukumu juu yako.
But the Lord, by his own mercy, by his own grace, plucked you out of fire.
Lakini Bwana kwa rehema zake, kwa neema yake, alikunyakua katika ule moto.
And there is a place again in these minor prophets
Kuna mahali pa katika hawa manabii wadogo,
when the prophet was also saying,
nabii pia hapo alikuwa anasema ya kwamba Bwana amekunyakua wewe kama mwanakondoo
the Lord snatched you as a lamb out of the mouth of the lion.
kutoka katika kinywa cha simba.
The Lord snatched you out of the mouth
Bwana alikunyakua katika kinywa cha simba, kinywa kile cha simba.
of the lion. You are now safe.
Sasa hivi upo salama,
But otherwise you could be dead.
vinginevyo ungekuwa umekwisha kufa.
That is the escaping grace.
Hiyo ndo ile neema ya kukwepa,
The escaping grace.
neema ya kukwepa.
Like Jonah the prophet,
Ni kama Yona nabii
who was swallowed up,
ambaye alikuwa amemezwa,
ready to die, ready to be digested,
tayari kwa ajili ya kufa, aweze kusagwa sagwa huko tumboni
and be food to the fish.
na aweze kuwa awe chakula kwa yule samaki,
But he was spared.
lakini aliweza kutunzwa.
Nothing bad happened to him.
Hakuna kibaya kilichomtokea Yona.
He was swallowed, yes.
Ni kweli alimezwa kabisa,
And he was there in the belly of the fish
na alikaa kwenye tumbo la samaki yule kwa muda wa siku 3,
for 3 days. But he was not digested.
lakini hakusagwa sagwa kama chakula tumboni.
He didn't die.
Hakufa Yona.
What happened?
Nini kilitokea?
Where did he get oxygen?
Alipata wapi iwe hewa ya kuvuta?
What was happening?
Nini kilikuwa kinatokea?
It was prophetic
Ilikuwa ya kinabii kwa ajili yetu sisi.
to us.
Things may be happen to other people,
Mambo yaweza kuendelea kuwatokea watu wengine,
but there may be an escaping grace
lakini inaweza kawa ni ile neema ya kukwepa
stored for you.
imewekwa pale kwa ajili yako,
And the Lord may make you escape
na Bwana akufanya wewe uweze kukwepa
what is killing others.
kile ambacho kinawaua wengine,
The Lord may make you escape
na Mungu akufanya wewe uweze kukwepa hicho
what is killing other marriages.
kinachoua ndoa zingine.
The Lord may make you escape
Mungu akufanya wewe utoroke
what is destroying some people's lives.
kile kinachoharibu maisha ya watu wengine.
It is called an escaping grace.
Inaitwa neema ya kukwepa.
Because there are things in life
Kuna mambo kwenye maisha
you don't understand,
unakuwa huyaelewi,
but happen in lives of people.
lakini yanatokea katika maisha ya watu
And they destroy people.
na yanawaharibu watu.
But some other people
Lakini kuna watu wengine katika hali kama hiyo, bado wao wamehifadhiwa,
in the same situation, they are spared. They are spared.
bado wao wamehifadhiwa.
And that is what I want to speak
Na ndicho nachotaka kukiongelea
for you this morning.
kwa ajili yako asubuhi ya leo.
Raise one of your hands
Inua tu mmoja mkono wako juu hivi, alafu mwambie Bwana,
and tell God, this world is full of many things,
dunia hii imejawa mambo mengi, lakini Mungu,
but Lord, bestow unto me an escaping grace.
achilia juu yangu ile neema ya kuyakwepa yote.
Tell God,
Mwambie Mungu namna hiyo.
this world is full of many things,
Mwambie Mungu, dunia hii imejawa mambo mengi,
but Lord, bestow on me
lakini Mungu achilia juu yangu
an escaping grace.
hiyo neema ya kuwakwepa mambo hayo,
To escape all evil things
ni ya kwepa mambo yote hayo maovu duniani yaliyopangwa kinyume nami.
plotted against me. Tell God, tell God this morning.
Mwambie tu Bwana, mwambie Bwana namna hiyo.
Tell God this morning,
Mwambie Mungu tu asubuhi ya leo, achilie juu yangu hiyo neema ya kuyakwepa hayo mambo, niweze kukwepa magonjwa, kukwepa hata madeni,
bestow on me an escaping grace. To escape diseases, to escape accidents, to escape accidents,
kukwepa ajali,
to escape evil things
kukwepa mambo yote maovu yaliyopangwa kinyume na maisha yangu, katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
orchestrated against me. In the name of Jesus, the Son of the living God.
Jesus.
Amen.
Amen.
Rudisha tu mkono wako.
Just return your hand.
I'll read the same scripture
Nitarudia kusoma andiko hilo
from the Living Bible.
kutoka kwenye tafsiri ya Biblia ile ya Living Bible.
The Bible says, I destroyed some of your cities
Biblia hapa inatuambia, nimeharibu baadhi ya miji yenu
as I did Sodom and Gomorrah.
kama nilivyoharibu Sodoma na Gomora.
Those left are like half-burned firebrands,
Waliobaki ni kama walioungua nusu,
snatched away from fire.
walionyakuliwa kutoka katika moto, na bado
And still you won't return to me, says the Lord.
hamtaki kunirudia mimi, asema Bwana.
Let me again read
Ngoja nisome tena
from the Amplified.
kutoka kwenye tafsiri ya Amplified.
I have overthrown some among you as when God overthrew Sodom and Gomorrah.
Nimetupa baadhi yenu kama nilivyoangamiza Sodoma na Gomora.
And you were as a brand plucked
Ulikuwa ni kama kinga iliyokuwa katika moto,
out of the burning. Yet you did not return to me, says the Lord.
lakini bado hamkunirudia mimi, asema Bwana.
And again, the same verse in the translation of the Bible called The Message.
Lakini tena mstari huo huo kwenye tafsiri ile ya Biblia iitwayo The Message, neno.
The Bible says, I hit you with earthquake and fire,
Biblia hapa inasema, nimekuangamiza wewe na moto na tetemeko,
left you devastated like Sodom and Gomorrah.
nikakuacha umeharibiwa kama Sodoma na Gomora.
You were like a burning stick,
Ulikuwa kama kinga ya motoni
snatched from the flames,
iliyonyakuliwa katika miale ya moto,
but you never looked my way.
lakini bado hamkuziangalia njia zangu,
You continued to ignore me,
mkaendelea kunipotezea mimi,
declares the Lord.
asema Bwana.
This is from the Translation called The Message.
Hii ni tafsiri iitwayo The Message au Neno.
I will use this one.
Nitaitumia hii.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Biblia ya Kiswahili imetumia maneno magumu.
The Swahili Bible, it has used very difficult words.
Kwa watu ambao sio Waswahili hawawezi kuelewa.
For the non-Swahili cannot understand these things.
Kwa sababu sisi wote hapa sio Waswahili.
All of us here are not Swahili people.
Acha ule msimamo wa taifa wenyewe.
Lead the stand of the nation, all of us here.
Sisi hapa wote sio Waswahili kwa sababu Kiswahili hatukielewi, hatukijui.
Because Kiswahili, we don't even understand it. We don't even know it.
Hasa ngoja nikuletee kwa maneno mepesi.
Let me bring in a very easy word.
Maana ya ujumbe wangu asubuhi ya leo nikitafsiri hili neno ambalo nataka kulitumia.
The meaning of my message this morning, the translation, the word that I want to use.
Mungu anasema hivi, ngoja nikupe picha yenyewe.
God is saying, let me give you the imaginary picture.
Ni kwamba kuni zimekusanywa.
That firewoods have been collected.
Kuni nyingi.
Many, many firewoods.
Halafu moto ukawashwa.
Then fire was being quenched.
Halafu wakati moto unawaka, sasa taifa la Israeli, ndio kuni mojawapo.
When the fire was there firing, the nation of Israel, It is one of the woods.
Ikawa imeshapatwa na moto.
It already had touched fire,
Lakini inachukuliwa, Inanyakuliwa kutoka kwenye huo moto.
but it was taken out. It was snatched from the fire,
Na moto ule unazima.
And the fire is being quenched.
Hiyo kuni inayoitwa Israeli inakuwa imepona.
And that fire that is called Israel, It is now healed or escaped.
Kwa anaposema kinga cha moto, ni kuni iliyokuwa imeanza kuwaka,
When it say that the fire, it has begun to be consumed.
Imeondolewa kwenye moto.
It is taken away from the fire.
Halafu imeachwa ikiwa salama.
Then it is left side safe.
Ikiwa salama.
When it is safe.
Ndio maana nimesema ujumbe wangu unaweza ukawa wa mtu mmoja.
That's why I said it can be only for one person.
Pengine maombi yako yamesababisha nitumwe kusema ujumbe huu.
Maybe your prayers, they have caused me to speak this message.
Mungu anasema kitu na mtu.
God is saying something to one person.
Yawezekana ukawa ni wewe.
Maybe it is you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Katikati ya watu wenye shida
In the midst of people having problems
inayokuja kwa halali katika maisha ya mtu,
that comes legal upon the life of a man,
wewe unaweza ukawa mmoja wa wale ambao utapewa neema ya kuepuka mabaya yaliyokusudiwa,
you can be one of those that you be given the grace to escape the bad thing intended for you.
na hasa watu ambao wameokoka,
For us born again,
kwa hasa watu waliookoka tayari wanayo neema kwa sababu ya Yesu wa Nazareti, kwamba umemwamini yeye akachukua hukumu iliyostahili kuwa juu ya maisha yako.
especially born again, they already have the grace because of Jesus of Nazareth. They have already believed in him. He took the judgment that was supposed to be upon their lives.
Wewe umepewa neema ya kuyaepuka mambo ambayo yangelikujia kwa halali.
You are now given the grace of escaping what's supposed to come upon you just legally.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nabii Isaya anasema, je, mtu aliyefungwa halali
Isaiah says, can a man who is being captive legally, can he really be saved?
anaweza kuokolewa? Mtu yule ambaye amekamatwa akafungwa halali, yani sheria zimefuatwa, kwa maana amevunja sheria.
Now has been kept in captive and he's been bound legally. The law has been followed because he has broken the law.
Je, aweza kuokolewa?
Can he be saved?
Hilo swali likaachwa hivyo, likaja neno lingine, na yule je ambaye amefungwa na mwenye nguvu sana, je, aweza kufunguliwa?
That question was left there. It came another word. And that one who is bound by the one who is more powerful than him, can he be unbound?
Yote hayo maswali yanaachwa hivyo, lakini katika Biblia unavyokuta maswali yanaulizwa hivyo, yanaelekea, they are questions addressed to the Almighty.
This question also just been left unanswered. But in the Bible, when you find questions like that, they are just directing maswali yanaelekea kwa Mungu mwenye nguvu.
Kwa hiyo ni jambo ambalo linawezekana kwamba mtu amefungwa halali na amefungwa na mwenye nguvu, kwamba ataachiliwa.
It is something which is possible. Somebody is legally bound, but the strong man is bound that he cannot be left free.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ninao ujumbe kwa ajili yako.
I have a message for you.
Usikate tamaa.
Do not give up.
Hata kama umeombewa mara 20, bado shida yako ya kiafya imebaki.
You've been prayed for 20 times. Your problem is still there.
Hata kama umeombewa mara 30, Shida yako ya kiuchumi bado iko vile vile.
They've been prayed For you 30 times. The economical issue is still there.
Unaona bado kuna changamoto maishani mwako.
You're seeing there is a challenge in your life.
Usikate tamaa, kwa maana huwa ipo neema, na hiyo neema inaitwa ni neema ya kuepuka kitu ambacho kingalikuja kwenye maisha ya mtu kikawa na uhalali.
Don't give up, because there is a grace. It's a grace to escape what would have come upon the life of a man and to have the legality.
Mungu anaweza kuachilia neema, halafu wewe ukaachiliwa.
God is able to release grace and you can be free.
Ndio maana mtu anaweza akawa anaumwa miaka 20, ameombewa na kuombewa na wapakwa mafuta, ameomba yeye mwenyewe, amefanya kila anachoambiwa kufanya, lakini nafika siku kuna namna tu unazielewa njia za Bwana, maana njia za kutoka mautini zina Bwana.
That is why somebody can be sick for 20 years, been prayed and been prayed for with all the anointed men. She has prayed herself. You have done everything supposed to be done. But comes a day, there's just a way. You understand the way of the Lord. The ways from the dead are with God.
Yeye ndiye anayejua njia ya kutoka mautini.
He's the one that knows the ways to come out from the dead.
Kuna siku tu anakunong'oneza, unatoka unaifuata ile njia, unashangaa ulikuwa na ugonjwa usiopona, leo eti kwamba umepona.
One day he will whisper, you are following that path. And you be amazed. You had an incurable disease. Today, yes, you healed.
Unashangaa ulikuwa na changamoto ambayo hujui majibu yake, unashangaa leo imekuachia.
You had a challenge. You did not know the answers. You will be amazed. It has released you.
Nataka nikwambie, hiyo neema unayo tayari, inaitwa neema ya kuokoka na mambo ambayo yalikuwa ni halali yaje juu ya maisha yako.
I want to tell you, you have that grace. It's the grace to escape to what was legal to come upon your life.
Hebu sema amen. Hebu sema tena amina. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nitarudi huko, lakini tuangalie kwanza kilichoandikwa hapa kwenye Amos 4:11 kwa tafsiri ya The Message.
I'll go back there, but let's see what is written here in Amos 4:11, translating the Message.
Anasema, but you never looked my way.
He says, bali hamkuziangalia njia zangu,
You continue to ignore me.
mkaendelea kunipotezea mimi.
Tuko wengi hapa ambao bila magonjwa tusingelijali jambo la wokovu, ambao wengi bila changamoto fulani tusingejali habari za Bwana.
We are many of us here that without diseases, we couldn't care about salvation. Of the many, without that challenge, you couldn't care about the Lord.
Kwa hiyo unaelewa, unapata concept kwamba baadhi ya changamoto maishani mwetu zimeachiliwa makusudi na Muumba wetu, zimeachiliwa makusudi na Mwokozi wetu.
You understand, you get the concept. Some of the challenges in your life, they are being released purposefully by God. They are released intentionally by our Savior.
Ni kweli anaweza akawa anafanya ibilisi, ni kweli wanaweza wakawa wanafanya wachawi, lakini Mungu akaondoa mkono wake kwa sehemu ili jambo lile litokee, likushtue kuanza kumtafuta.
It is true the devil might be doing it, or the witches are doing it. But God has taken away his hand partly, so as this thing to happen, to just awaken you, to start looking for him.
Kwa hiyo matatizo mengine ulionayo sio kwa ajili ya kukuangamiza.
The issues you have here, not because to destroy you.
Matatizo mengine unayoyaona sio kwa ajili ya kukuharibu, yanataka uende kwa Mungu.
Some problems in your life, not for destroying you. They want you to return back to God.
Yeye Mungu hapa amesema, pamoja na hayo yote kutokea, tetemeko na moto, na ikawa kama vile ni Sodoma na Gomora kwenye maisha yako, bado wewe hukuniangalia mimi, bado wewe uliendelea kuniignore.
God, he's saying here, together with all this happening, an earthquake and the fire, it's like Sodom and Gomorrah in your life, but still, you did not look upon me, and still, you kept on ignoring me.
Sasa unaweza kwenye lugha tukawa tunafundishwa namna ya kuibadilisha sentensi hivi inakwenda hivi, sentensi iko hivi inakwenda hivi.
Language has changed this sentence to this, this sentence to other way.
Sasa kwenye haya hayo maneno iko hivi, ina maana iko kwamba
In all the words, it's like this. It means it is like
katika maisha
in a life,
kama Mungu anasema nilileta tetemeko, nilileta moto, nilileta mambo hayo yote ili ninyi msiendelee kuniignore.
if God is speaking, I brought earthquake, I brought fire, I brought all these things. So as you cannot ignore me.
Ina maana kama hamniignore, hayo mambo hayatatokea.
It means if you're not ignoring me, these things cannot happen to you.
Umesikia?
You hear that?
Yaani Mungu muumba wako, Kuna namna anayotaka uwe na yeye,
God, your creator, There is a way he wants you to be with him.
na ukiwa na yeye namna hiyo, kuna vitu katika maisha yako hautaviona.
And if you be with him in the manner, there are things in your life you will never see them.
Vitu vingine unaviona kwenye maisha yako ni indicator
Some things you see in your life, they are just indicators.
you are ignoring him.
Ni ishara kwamba unampotezea Mungu.
Sasa nitafsiri neno ignore.
Let me translate the word ignore.
Ignore ni ndio mzizi wa neno ignorance,
Ignore is the root word of ignorance,
kwa maana ya kwamba to ignore, you ignore a thing you don't know.
meaning that unapotezea kitu ambacho hukijui.
You ignore because you are ignorant.
Unakipotezea maana hukijui.
Kwa hiyo Mungu wetu inawezekana hatuonyeshi namna ya kumjali namna anavyotarajia kwa sababu hatumjui,
So our God, maybe we don't show that we care for him as he wants us to because we don't know him.
na kwa sababu hatumjui
And because we don't know him, we don't love him.
hatumpendi, kwa sababu
Because
Adamu akamjua mkewe
Adam knew his wife
na mkewe akazaa mtoto, akamjua.
and his wife bore a child. He knew.
Hilo neno la knowledge linalozungumzwa hapo linahusisha upendo.
The word knowledge there, it is concerning with love.
Nimekuja kukuambia hivi, pamoja na mambo yote, Mungu anakutaka uanze kufanya juhudi
I have come to tell you this. Together with all these things, God really wants you to start doing more diligent of knowing him more.
ya kumjua zaidi, ya kumjua zaidi.
Of knowing him more.
Hakuna mwarobaini mwingine wa matatizo yetu.
There is no any other cure to our problems.
Sisi tuanze kuwa na bidii
Let us have that diligence of knowing him.
ya kumjua. Kumjua, unamjua kwa neno lake, unamjua kwa kusoma neno, unamjua kwa kuhudhuria ibada.
To know him. You know him through his word. You know him through reading the scriptures. By coming to the service.
Lifanye kuwa ni jambo lako la makusudi.
Make it to be your intentional thing.
Namfahamu rafiki yangu mmoja, namwita ni rafiki lakini ni mwanangu wa kiroho.
I know one of my friends. He is my spiritual son, but I call him friend.
Alipoona matatizo kazini kwao, alikuwa ni afisa wa juu sana kwenye kampuni, makampuni yaliyoko hapa Tanzania.
When he saw trouble in his workplace, he was a great officer in this company, this company of here in Tanzania.
Akaanza kupata matatizo kazini.
He now got challenges in his office.
Alichokifanya kilinishangaza sana.
What he did, it amazed me.
Siku moja tulikuwa tumemtembelea, tukaona wakati mke wake na watoto wameenda kulala, yeye anarudi sebleni na Biblia yake na anaanza kusoma, halafu anaanza kuomba.
One day we went to see him. When his wife and his children, they have gone to sleep, he went back to the sitting room with his Bible. And he began reading and praying.
Kwa sababu wewe ni mtu uliyeokoka, huna njia nyingine.
Because you're born again, you don't have any other way.
Kuna mambo mengine, wana wa Mungu, hayataondoka kwa sababu tu umeenda kanisani ukaombewa.
There are things, son of God, they can't go because you went to church and you be prayed for.
Mambo mengine unahitaji mwenyewe uchukue Biblia yako uanze kuisoma kwa ajili ya nafsi yako, halafu upige magoti uombe katika mazingira ambayo watoto wala mke au mume kama wewe ni mwanamke au wazazi kama wewe ni mtoto hawapo, wewe na Mungu wako, ili Mungu aseme na nafsi yako kwa namna hiyo.
Some things you need yourself to take your Bible and to read it for your own soul. Then to kneel down and pray. In the time when your children or your wife or husband if you're a wife or parent if you're a child, they are not there. It's you and your God. So what God to speak to your soul in that manner.
Neema ya kutoka kwenye mambo ambayo inawezekana yanakujia yanaweza yakawa na uhalali.
The grace to escape from things that they come to you. They can have the legality.
Inawezekana hayo mambo yanaletwa na mwenye nguvu sana juu ya maisha yako, lakini neema itakuja na hiyo neema itakutoa.
Maybe this may be brought by the strong man upon your life. But the grace will come and it's going to take you out.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni hivyo wana wa Mungu, mengine njia zake ziko hivyo.
That is how it is. Others his ways. That is how they are.
Tunahitaji
We need
namna ya binafsi
a very personal means of getting closer to this God.
ya kumkaribia Mungu. Unajua, mambo ya mtu na muumini ni kama mtu na mpenzi wake.
You know, the things of a man and another brethren, it's like somebody and his lover.
Mungu ni Mungu mwenye wivu.
God is a jealousy God.
Kuna wakati anaona unakimbizana na mambo mengi, hukimbizani na yeye.
There are times you run into other things and not him.
Hata unavyokimbizana na uponyaji, ni sawa, unaweza ukawa hukimbizani na yeye.
Even when you're running after healing, it is true. Maybe you're not running after him.
Hata unapokimbizana na mafanikio, unaweza ukawa hukimbizani na yeye.
When you run after prosperity, you're not running after him.
Hata unapokimbizana na kutafuta ajira, unaweza ukawa moyo wako haupo kwake.
You're running after getting an employment. Maybe your heart is not with him.
Ndio sababu kuna wengine tumepata ajira tukamsahau Mungu.
That's why there are others. We got the employment and we forget about God.
Tumepata mume tukamsahau Mungu.
We got a husband and forget about God.
Tumepata pesa tukamsahau Mungu.
We got money and we forgot about God.
Tukasahau yote yaliyotufanya tufike tulipofika.
We forget everything that made us reach where we had reached.
Tukajiwekea vikanuni vyetu kwa sababu now we ignore him.
And we put our own principles because sasa hivi tunampotezea Mungu.
Kwa sababu pia we don't know him.
Because also hatumjui.
Tulitaka vyake, lakini yeye kama yeye hatukuwa tunamhitaji.
Yes, we wanted things from him, but him as him, we really did not want him.
Sasa katika mazingira fulani yanaweza kuachiliwa mambo ili kwamba uanze kumrudia yeye.
In this kind of a circumstance, there can be released things so that you can start to return back to him.
Anasema anachotamani umrudie.
He just wants to return back to him.
Maneno gani haya mchungaji? Mimi nimeokoka.
What are you telling me if I'm born again?
Umeokoka ndio maana unaambiwa ujumbe huu.
That's I've been told this thing because you are born again.
Sio wewe tu, hata mimi ninaambiwa.
Not only you, even I myself am being told.
Mungu anasema nasi sote tumkaribie,
God is speaking to us all. We should go closer to him.
kwa sababu kuna wakati kwenye kitabu cha Ufunuo kanisa mojawapo, na hilo ni la Efeso, waliambiwa najua mambo mnayoyafanya, wakapewa sifa, lakini akawaambia, lakini liko jambo moja tu ambalo niko kinyume na nyie, mmeupoteza upendo wenu wa kwanza.
Because there are times in the book of Revelation, the church of Ephesus, they were told, I know what you're doing. They were given our praise. But he told them, there is one thing I'm against you. You have lost your first love.
Wengine tukijipima tulivyokuwa tunaokoka na wakati huu, namna tunavyompenda Mungu
When we were still born again, and now, how we love God,
ina upungufu,
it is lacking.
ina upungufu, lakini bado kuhitaji uponyaji, kuhitaji muujiza, kuhitaji baraka bado iko vile vile, lakini kumpenda Mungu haijawa kama ilivyokuwa wakati kanuni iko hivi.
It is lacking. But still needing healing, needing a miracle, needing blessings, it is still the same. But to love this God, it has not been like it was when the principle was like that.
Upendo ukiwepo, inapaswa uongezeke,
When love is there, it is supposed to increase.
inapaswa uongezeke.
You are supposed to increase.
Sasa kama uliokoka mwaka jana, inapaswa upendo wako kwa Mungu uwe zaidi leo.
If you're born again yesterday, last year, your love to God today must be more.
Kama uliokoka miaka 10 iliyopita, inapaswa upendo wako kwa Mungu uwe zaidi leo.
If you're born again 10 years ago, your love has to be more now.
Sasa utaniambia unampenda Mungu wakati Biblia yako unaifungua ukija kanisani tu.
You tell me, I love God. When you only open your Bible when you come to church, you love God.
Unampenda Mungu wakati kumwabudu ni mpaka uje kanisani.
To worship him, it's only when you come to church.
Utaniambia unampenda Mungu wakati unatumia mali yako yote kwa mambo mengine, mambo ya ufalme una malalamiko sana.
You say, I love God. While you use all your wealth to other things. Things of the kingdom, you have so many murmuring.
Huwezi ukaniambia unampenda Mungu, kwa maana ulipo moyo ndipo iliko mali, iliko mali ndiko uliko moyo.
You can't tell me you love God. Because where is your heart? It's where your treasure is. Where there's a treasure, it's where your heart is.
Kama huiachii mali yako kwa ajili ya Bwana, huachii muda wako kwa ajili ya Bwana.
If you don't release your wealth to God, you don't give your time to God.
Yaani una muda kabisa, unasema leo ni ya kupumzika.
Yes, you have time. He says today it's just for me resting.
Una muda kabisa, unasema sasa ngoja niangalie TV.
You have time. Let me just watch my TV.
Una muda kabisa, acha nikazungumza na rafiki yangu.
Yes, you have time. Let me go and talk to my friend.
Una muda wa kusoma neno, una muda wa maombi yako mwenyewe.
You have no time to read the word. No time to pray yourself.
Maombi mpaka uwe na matatizo.
Until to have problems, you pray.
Jamani, Mungu anataka tumwabudu hata kama hatuna magonjwa.
God wants us to worship him. Even if you have no disease, God wants us to pray.
Mungu anataka tuombe hata kama hatuna shida.
Even though you have problems, he wants us to look for him so as we can know him.
Mungu anataka tumtafute ili tuendelee kumjua hata kama hakuna shida yoyote.
Even if there are no any problems.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Amosi anasema kwa wana wa Israeli,
It's when Amos is telling the Israelites, it happened an earthquake and fire happened.
ilitokea tetemeko, kukatokea na moto.
Kama vile ilivyokuwa wakati wa Gomora, lakini nyie nikawaokoa.
Like how it was in Sodom. But for you, I snatched you out.
Wengine hapa tumeponywa, sio tulikuwa na ukimwi, wengine tulikuwa na kansa, wengine tulikuwa na matatizo ya ndoa, wengine tulikuwa na matatizo ya kiakili, wengine tulikuwa na matatizo ya ndoa, wengine tulikuwa hatuwezi kuzaa.
Some of us, they were being healed. We had HIV. Others, we had cancer. We had problems in our marriages. We had mental problems. We had problems in the marriage. We could not bear children.
Mungu ametuokoa.
God has saved us.
Baada ya mambo hayo, tunamfanyia nini Mungu?
After these things, what do we do to God?
Tunamfanyia nini Mungu?
What do we do to him?
Je, tuendelee to just ignore him?
Tuendelee tu kumpotezea huyu Mungu?
Ni kama vile hana maana sana.
It's like he has no really that meaning.
Wageni wangu ni wa muhimu, ndio maana siendi ibadani leo kwa sababu ya wageni.
My guests are important than the service. Because of my guests.
Kazi yangu ni ya muhimu sana, ndio maana kwa sababu nimekuja na kazi kutoka ofisini, niko hapa nyumbani, wacha nizifanye kanisani.
My work is very important. I came with the work from the office. I'm here at home. Let me work a little bit.
Mungu ananisamehe tu, anajua.
Church, God forgive me, you know me by the way.
Wana wa Mungu, tunaweza kujiletea matatizo mengine.
Children of God, we can bring many troubles to our doorsteps.
Ninakusihi kwa jina la Bwana, nakusihi kwa jina la Bwana, usiruhusu mazingira yatakayosababisha shida
I beseech you by the name of the Lord. I beseech you from the name of the Lord. Don't allow circumstances going to cause problem like this.
kama hii. Hebu onyesha kumpenda Mungu wako,
Just show to love your God.
na huwezi kumpenda bila kumjua.
You can't love him without knowing him.
Tunapenda tunavyozidi kujua.
We love more as we know more.
Kwa hiyo endelea kujifunza neno.
Keep on learning the word.
Penda kuhudhuria mahali neno linasemwa.
Love going where the word of God is being declared.
Tunazo shughuli zetu nyingi na hazitaacha kuwepo, lakini tengeneza namna ya kufika kwenye ibada.
We have so many work to do. And they will not stop being there. Prepare a way just to attend the services.
Tengeneza namna ya kufika kwenye ibada.
Make a way to come to the services.
Nilikuwa namsikiliza kijana mmoja jana, akawa anasema katika theology ya Waislamu wanasema jamaa ni bora kuliko binafsi.
I was listening to one man yesterday. He was saying, in the theology of Muslims, they say that
Kwa hiyo ibada ya wengi ni nzuri kuliko ibada ya peke yako.
it's good to gather many and being alone.
Ndivyo theology yao inavyosema.
That's what their theology is saying.
Kwa hapo kuna ukweli.
Yeah, there is a truth there.
Sasa usiseme tu kwamba ulikuwa na ibada yako labda ya kwenye TV, ulikuwa na ibada yako ya kwako mwenyewe.
Don't say you had your own service. Maybe in the TV. You had maybe your service. Your own service.
Ni sawa ifanyike hiyo ibada wakati hakuna ibada ya pamoja mahali ulikochagua kwenda kuabudu.
It is true, do that service. When there is no a gathering service, a place you chose to go and worship, you
Wewe njoo kumtafuta Mungu pamoja na wenzako.
come to seek God together with others.
Tukifanya namna hiyo, tunaonyesha tunampenda Mungu, na kwa sababu tunampenda, yeye ataendelea kujifunua.
When you do it like that, we show that we love God. And because we love him, he'll keep on manifesting himself,
Atajifunua kwenye maisha yetu.
manifesting in our lives.
Atakavyoendelea kujifunua ndivyo tutavyoendelea kumjua, ndivyo tutakavyoendelea kumjua.
The way he manifests more, it's how we're going to know him more. It's how we're going to know him more.
Na kuhusu matatizo yetu, hilo ni jambo dogo sana.
And about our problems, it is something very minor to him.
Yeye atayaondoa
He is going to take them all away
kwa kiwango cha kumjua kwetu.
in the level of the knowledge of him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Siku moja niliwahi kusema na leo narudia tena.
One day I said, I'm going to repeat again today.
Some of the problems are not problems.
Baadhi ya matatizo kweli sio matatizo.
They just need you to grow.
Zinahitaji tu wewe uweze kukua.
If you grow, it is no longer a problem.
Ukikua, hailiwi tena tatizo.
You have to add to grow your problem.
Ni lazima ukue zaidi ya matatizo yako.
That's why the Bible says, if you overcome.
Ndio maana Biblia inasema utakavyoshinda.
To overcome in English are two words.
Kushinda kwa Kiingereza ni maneno mawili.
Is over
Cha kwanza ni juu ya, alafu kuja.
and come. So it means you grow more than your problem.
Inamaanisha unakuwa zaidi ya ile shida yako.
It's like an eagle.
Ni kama tai.
You rise higher than the heads of the mountains.
Unainuka juu sana ya vichwa vya milima.
You grow higher.
Yaani unakuwa juu sana.
And then your problem ceases to be your problem
Alafu hiyo shida yako inakuwa sio shida yako tena.
because you have outgrown
Kwa sababu umekuwa Zaidi ya hiyo shida yako.
your problem. You have outgrown your problem.
Kwa sababu umekuwa juu ya ile shida yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Open your Bible, the book of 2 Peter.
Fungua tu Biblia yako na mimi waraka wa pili wa Petro.
I like this scripture.
Napenda sana andiko hili.
2 Peter.
Waraka wa pili wa Petro.
2 Peter chapter 2. 2 Peter chapter 1.
Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza.
The Bible says, reading from verse 3 and 4.
Biblia inasema mstari wa 3 na wa 4.
The Bible says, "Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, which according to his abundant mercy," I'm reading first epistle, second epistle,
Biblia inasema, Waraka wa pili wa Petro
verse 3.
mstari wake ule wa 3.
According as his divine power
Kwa kuwa uweza wake
hath given unto us all things that pertain unto life.
Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia.
His divine power has already provided
Uweza wake wa uungu umetukirimia.
everything you desire has been provided.
Vitu vyote uvitamanivyo vimekirimiwa juu yako,
Not by the hand of a man, but by the hand of the Father himself, of the Creator himself.
sio kwa mkono wa mwanadamu, bali kwa mkono wa Baba mwenyewe, mkono wa muumbaji mwenyewe.
He says in his divine power,
Anasema kwa uweza wa uungu wake,
through the knowledge of him.
Kwa kumjua yeye.
When you know him, that is the only point his divine power
Unapomjua yeye, ndiyo sehemu pekee ule uweza wake wa kiungu waweza kutenda kazi na wewe.
will work with you to give you what you desire.
Atakupatia unayohitaji.
What you need, you know him.
Unachohitaji ni kumjua.
His divine power provides.
Nguvu yake ya uungu inatoa.
You know him more.
Ukimjua zaidi, nguvu yake ya uweza inatoa hata zaidi.
His divine power provides even more. You know him more.
Unavyomjua tena zaidi, uweza wake wa kiungu unatoa tena zaidi ya.
His divine power provides even more. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That's what the Bible is saying.
Ndio Biblia inavyotuambia hapa,
That hath called us to glory.
aliyotuita kwa utukufu.
God did not call you to weakness.
Mungu hajakuita kwenye udhaifu.
God did not call you to reproach.
Mungu hajakuita kwenye aibu.
He called you and me to glory.
Ametuita kwa utukufu wake.
He called you and me to glory and virtue,
Ametuita kwa utukufu pamoja na heshima, ambapo
whereby are given unto us exceeding great and gracious promises,
vimetolewa kwetu Tena kwa haya ametukirimia ahadi kubwa mno,
Oh, hallelujah. That by these
kwamba kwa hayo
ye might be partakers of the divine nature.
mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu,
Having escaped
mkiokolewa
the corruption that is in the world through lust.
na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
You can escape.
Waweza kuokoka.
You can escape HIV.
Waweza kuokolewa HIV.
You can escape marital problems.
Waweza kuokoka shida za ndoa.
You can escape health complications through knowing Jesus.
Waweza kuokoka matatizo ya afya. Ni kupitia kumjua Yesu, maarifa ya mwana wa Mungu.
The knowledge of the Son of God. If you know him, you escape.
Ukimjua tu yeye, unaokoka.
One lady came to this church one time.
Kuna mwanamke mmoja alikuja hapa kanisani wakati fulani,
She knew she had five demons.
alijua ana mapepo matano.
And these were five marine power of spirits.
Yalikuwa ni mapepo ya majini yenye nguvu.
She knew because she used to go to the witch doctors.
Alijua kabisa, maana alikuwa anaenda kwa waganga wa kienyeji.
They were preparing her to be a witch doctor.
Walimwandaa na yeye aweze kuwa mganga kama wao.
She had five marine water spirits, marine demon spirits.
Alikuwa na majini ya majini matano, yale majini kwenye maji matano yalikuwa matano.
Five of them. She came
Akaja hapa
kwa sababu watu wengi wana mazoea
because many of us have familiarities until we see I'm coming out.
mpaka tusikie natoka, Natoka, natoka.
I'm coming out.
Ndio tunajua pepo limeondoka.
I'm coming out. We know it has gone. It is gone.
But she came.
Lakini huyu mwanamke alikuja.
Lakini alikuja wakati mzuri.
She came a very good time.
We had powerful teachings on the Lord Jesus.
Tulikuwa na mafundisho ya nguvu kumhusu Bwana Yesu.
She grew in the knowledge of him.
Maarifa ya kumjua.
And the demons just escaped without her knowledge.
Na yale mapepo yaliondoka namna hiyo bila yeye kujua kama yameondoka.
She just saw her life changed.
Aliona tu maisha yake yakabadilika.
Her life was not the same.
Maisha yake hayakuwa jinsi yalivyo, ila hakuwahi kupitia
But she had never experienced that never situation when the demons come out of a person.
ile namna ile ya kujua kama majini huwa yanamtoka mtu na nguvu, yakiwa yanabadilika badilika, sauti mbalimbali zinatoka,
Conversions, voices, all the rapture,
mambo yote yale ya usumbufu, yote haya hayakumtokea mwanamke huyu.
those things did not happen. But the lady was set free.
Lakini yule mwanamke aliwekwa huru.
One day, after 3 months, she asked me, "You know, Pastor,
Siku moja baada ya miezi 3 akaniuliza swali, akasema, mchungaji, unajua
I have 5 demons,
nilikuwa na mapepo 5,
but you have not exorcised them."
lakini bado hujayaondoa.
I asked her, "So you think you still have them?"
Nikaambia kwa nini? Nikamuuliza, kwa hiyo unadhani bado unayo haya mapepo?
She said, "No."
Akaniambia hapana.
Na uhakika sina.
I am sure I don't have them.
Kwa sababu nilivyokuwa nikiwa nayo yale,
The way I was when I had them.
Yani siku haipiti mambo fulani fulani yananitokea.
A day can't pass this thing happening.
Yani hali ilikuwa sio nzuri, ndio iliyonifanya nije.
It was not a good situation that made me come to church.
Lakini unaonaje? Yani sasa hivi nilikuwa wakati ule naona kama vile nimebeba kitu.
Yes. That time it's like I'm carrying something.
Sasa hivi najiona mwepesi, au najiona na furaha.
Now I find myself very light. And I am very happy.
Nikamwambia you are delivered.
Nikamwambia umekombolewa tayari.
Kwa hiyo wana wa Mungu, what you need is to know more of the Lord.
So sons of God, unachokihitaji ni kumjua ye zaidi Bwana.
Njia za Bwana ni nyingi, lakini nataka niwaambie wana wa Mungu, baadhi yetu matatizo yetu hayataondoka kwa hiyo conventional way ambayo huwa inatumika kwa wengi.
His ways are many. I want to tell you the truth. Many of us here, our problems, they won't go away in that conventional way that is used to many.
Wewe unahitaji kumjua ili uweze kuokoka, uweze kuescape matatizo yaliyokamata maisha ya wengine.
You only need to know him so as you can escape. So as you can escape problems that are holding the lives of others.
Hayatakushika ila wewe umjue.
They won't come to you. But it's only for you to know him.
Lakini kama toka umeokoka huongezeki ujuzi wa kumjua yeye, unazidi kushuka.
But if since you're born again, you're not growing the knowledge of him, you'll keep on going down.
Hata tukikuombea mara ngapi, shida yako itakuwa inaondoka, halafu inarudi.
Even when we pray for you many times, your prayer will just go away. Then it will come back.
Shida yako inaondoka, shida yako inarudi.
It will go away. Then it will come back.
Mimi kabla sijawa mchungaji
Before I became a pastor,
nilikuwa inquisitive,
I used to be inquisitive.
mdadisi.
Inquisitive person.
Ndivyo nilivyo hata sasa.
That's how I am until now.
Ndio maana mimi walimu wangu walikuwa wananipenda sana, lakini pia wengine walikuwa hawanipendi, maana ni mdadisi.
That's how my teachers, they used to love me so much. Others never even loved me because I'm very inquisitive.
Mwalimu akikosea darasani, anapoweka hesabu zake, naanza kumchallenge.
When a teacher just faults somewhere, when he's putting his mathematics there, I challenge him there.
Kwa hiyo walimu wengine walikuwa hawanipendi kwa sababu walikuwa hawanipendi kwa sababu na challenge, kwa sababu jana ulitufundisha hivi, leo unaonyesha namna nyingine.
Others never used to love me because they don't love me because I'm challenging them. Yesterday you told me this way. Today you're doing another way.
Mwalimu anasema okay, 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 okay.
He says, sawa, sawa.
Sawa kabisa.
Okay, you're right.
Ila usipende sana kufanya hivyo, unaweza ukachukiwa mazima.
You can be hate completely, my student.
Wewe ukiona mwalimu amekosea, potezea tu.
When your teacher just fault someone, just ignore it.
Lakini mimi nilikuwa tofauti.
But for me, my friend, I was different.
Sasa nilikuwa nashangaa.
Now, I used to be amazed.
Nilikuwa naenda kwenye mikutano ya watumishi wa Mungu wakubwa.
I used to go to the conference of a big man of God.
Moses Kulola akija,
When Moses Kulola came,
unashangaa mama fulani mapepo
you just be amazed. This mother, demons.
anaombewa.
She's been prayed for.
Mwaka kesho mama yule yule mapepo.
Next year, the very same mother, the same demons.
Sasa nilikuwa najiuliza, what is the problem?
I asked myself, kwani shida huwaga ni nini?
Pepo haliondoki.
Doesn't this demon really leave?
Na uzuri yule mzee alikuwa anayataja majina,
He used to call them by names.
anasema Maimuna,
He says, Maimuna,
jionyeshe, toka.
just reveal yourself.
Out.
Mtu anafunguka.
Somebody's been delivered like that.
Sasa aliyekuwa na Maimuna mwaka jana ndio ana Maimuna mwaka huu tena.
The one who had Maimuna last year, they have Maimuna again in this year.
Najiuliza ni nini?
I ask myself, what is matter? What is the matter here?
Kwa hiyo ndicho kilichokuwa kinanifanya niendelee kutafakari na kusoma neno.
That made me meditate and read the word.
Nimekuja kujua watu wengine wanafunguliwa kweli.
And I came to realize many of us are delivered truly.
Mungu ameinua watumishi wake wa aina mbalimbali,
God has raised different ministers.
kama ambavyo tumekuwa na conference yetu.
How we have had our conference here.
Lakini ili uutunze ukombozi ulioupokea, unahitaji kujifunza neno binafsi.
But for you to keep the deliverance you have received, you need to learn the word personally.
Na kuna mambo mengine hata tukikuombea vipi hayataondoka.
And there are other things, even when we pray for you, they won't go away.
Kumbuka nilichosema, praying for a comeback,
Remember what I said. Kuomba kwa ajili ya kurudi.
praying for a new beginning.
Kuomba kwa ajili ya mwanzo mpya.
Kuna mambo mengine lazima ukae pembeni, unyofoe manyoya yako, unyofoe kucha zako, unyofoe mpaka mdomo wako, uote manyoya upya.
There are things you have to stay aside and you take away your feathers. Take away your nails. Take even your beak away. New feathers to grow.
Hii ina maana unachukua muda mrefu contemplating your life, hating what you see in your life.
It means you're taking a lot of time kuyatafakari maisha yako, kuchukia ambacho unakiona maishani mwako.
Tumefundishwa sana na mtumishi wa Mungu aliyepita kwa habari ya kuichukia damu.
We are the man of God who was here about hating sin.
Kuna kitu
There is something
kuichukia damu.
to hate blood. Okay.
Unaichukia damu ya ukoo, maana yake unachukia baadhi ya patterns, baadhi ya vitu unavyoviona kwenye maisha yako.
You hate the blood of the clan. You are hating some of the patterns, some of the things that you see in your life.
Sasa hiyo haiishi tu kwa kuwa umeombewa hapa, basi imeisha.
It won't end because you are prayed for here.
No, lazima upate muda, contemplate, onyesha kwa kutafakari kwako na kwa maombi yako jinsi unavyolichukia hilo jambo.
It is all over. Hapana. You must take extra time to think. Think, just think. And by your prayers, how you hate that thing in your life.
Itake neema ya Mungu kwa undani.
And want the grace of God.
Na wengine wakati mtumishi wa Mungu anazungumza, zile manifestation zilikuwa zinatokea, lakini unajua inakuhusu.
When the man of God was speaking, the manifesting happening, but you know it is just for you.
Sasa mkawa hamji huku mbele, lakini umeshajua kwamba Mungu anataka utoke huko.
You're not coming in front, but you know God wants you to come out of that.
Sasa chukua muda wewe mwenyewe, wewe mwenyewe, kwa sababu in the presence of the Lord wengine huwa hatujiachii, lakini kinachosemwa kinakuhusu.
Take your time personally. Yourself. Maana katika ule uwepo wa Mungu, some of us don't have to release ourselves, but what is being spoken, it is for you.
Sasa nenda katulie, halafu shughulika na hicho kitu.
Now go and settle, and then and deal with that thing.
Kama tai, nyofoa manyoya, damu itatoka.
Just like an eagle, and pluck your feathers. Blood's going to come out.
Nyofoa kucha, damu itatoka.
Yes, take away the nails. Blood will come out.
Nyofoa your beak, damu itatoka.
Take even that beak away. Blood, yes, will come out.
But after that,
Ila baada ya hayo
you will be
utakuwa kitu kipya kabisa,
a new thing with the power you are supposed to have,
ukiwa na nguvu unayopaswa kuwa nayo,
with the virtues you are supposed to have.
ukiwa na wema ambao unatakiwa kuwa nao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Unajijuaje?
How do you know?
Ni kwa kujilinganisha na Bwana, jinsi alivyo na ulivyo wewe.
It's by comparing yourself to the Lord. The way he is and the way you are.
Unaona hiyo tofauti, unatulia, unasema mimi siko kama ulivyo wewe, nataka niwe kama wewe.
Do you see that difference? Yes, you sit down. You say, I am not like how you are. And I want to look like you.
Hili na hili linanikwamisha, ling'oe kwenye maisha yangu.
This and this is being a stumbling block. Take it out from my life.
Kuna mambo mengine kuondoka kwenye maisha yetu yanaacha uchungu, yanaacha maumivu, lakini acha mkono wa Mungu ufanye ili maisha yako yabadilike.
There are things to leave our lives. They leave pain. They leave pain. Let the hand of God do it so as your life to change.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
So we need to know the Lord.
Kweli tunahitaji kumjua Mungu.
Ndipo nguvu ya Mungu itatuokoa, itatuokoa na mambo Yaliyoko duniani kwa sababu ya tamaa.
That's when the divine power it's gonna escape us. It is gonna save us With the things in the world because of lust.
Tamaa inaweza ikawa iliniletea ukimwi.
You know, lust, it can bring HIV.
Tamaa inaweza ikawa iniletea tatizo fulani.
Lust, it can bring me this problem.
Tamaa inawezekana iliniletea matatizo ya fedha.
Lust, it brought me economical issues.
Tamaa inawezekana imeniharibia ndoa.
Lust, it destroyed my marriage.
Sasa ili niokoke kutoka kwenye hayo mambo, kwamba yasinitokee tena au yasiwe na mamlaka kwenye maisha yangu, natafuta kumjua.
Now, for me to escape from these things, that not to happen to me again, not to have power upon my life, I seek to know him.
Ndio huyo nimewaambia rafiki yangu alichofanya, Mungu alimpa neema, akapata cheo kingine cha juu zaidi.
I was telling about my friend, what he did, God gave him the grace, and he got a more position, high position.
Unahitaji kuwa na Mungu wako.
You need to have your God.
Tulia mbele za Bwana, na chochote moyo wako unachoambiwa kinachohitaji kurekebisha, rekebisha.
Settle before the Lord. Whatever your heart is being told that needs to amend, go ahead and amend it.
Chochote unachoambiwa na Bwana, moyo wako kaelewa unachotakiwa kufanya, unafanya.
Whatever you're told by the Lord, your heart understanding what you're supposed to do, go ahead and do it.
Leo tumekuwa na watu ambao hawawezi wakafunga wao wenyewe mpaka wangoje maombi ya kanisa.
We have people, they can't even fast on their own until the fasting of the church.
Kuna watu ambao hawawezi kufunga wao wenyewe mpaka wangoje kanisa linafunga.
There are people who cannot fast just on themselves until when the church is fasting.
Hawezi kuwa na mkesha wake mwenyewe mpaka kanisa liwe linafanya hivyo.
They can't have their own overnight, just their personal one, until the church having the overnight.
Hapana. Hebu anza kuwa ni mtu kweli wa Mungu.
Start being a person of God truly.
Nataka nikwambie tena na tena, hakuna maisha ya kimwili kwa aliyeokoka,
I want to tell you again and again, there is no flesh life for a born again person, because your employment,
kwa sababu ajira yako inaweza ikafanya upoteze kazi, upoteze wokovu wako.
it can make you lose your salvation.
Mme wako au mke wako anaweza sababisha upoteze wokovu.
Your hubby or your wife, she can cause you to lose your salvation.
Pesa zinaweza zikasababisha upoteze wokovu, kama ambavyo tumesikia habari mbaya sana.
Money, they can make you lose your salvation. How we have had very bad news.
Askofu mmoja hapa Dodoma amejinyonga.
A bishop here in Dodoma, he has strangled himself just because of debt.
Kajinyonga kwa sababu ya madeni. Hatujui, polisi watajua.
We don't know.
Labda kuna watu wamemuua, alafu hayo wamesingizia.
The police knows. Maybe somebody has killed him. And I just said that.
Lakini inawezekana shetani akiweka mkono wake na kuna mlango fulani.
But it is also possible when the devil puts his hand and there's an open door.
Sasa nataka nikwambie mtu wa Mungu, wewe mtafute Mungu, umjue.
I want to tell you, for you, just seek to know the Lord.
Unapokuwa na changamoto, zisikupeleke mbali na Mungu.
When you have a challenge, let not take you away from God.
Hizo changamoto zikukaribishe na Mungu wa Mungu.
Let this challenge bring you closer to Him.
Unapofanikiwa, mafanikio yasikupeleke mbali.
And when you prosper, prosper not put you very far.
Mungu anasema hapa, you ignore me.
Mungu anasema mkanipotezea mimi.
Don't ignore your God.
Msimpotezee Mungu wako.
Wote wanaomuignore, they are just ignorant of his ways.
All those ignoring him, ni hawajui tu njia zake.
They are ignorant of his power.
Hawajui nguvu yake.
But those who know him, they love him.
Wale wanaomjua wanampenda, wanamtafuta, wanashirikiana naye, wanampenda yeye.
They seek him. They commune with him. They love him. Wakati wote wako mbele zake na kumwambia Mungu wangu, niambie nifanye nini, sababu wanampenda Mungu wao.
All time they are before him and telling my God, tell me what to do, because they love their God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nilikuwa nafanya instructions za kichungaji kwa baadhi ya watu, lakini hebu turudi sasa kwenye ujumbe wenyewe.
I was just Let's go to our message.
Ni ujumbe huu nimepewa kwa ajili yako wewe ambaye una shida ya kiafya, shida ya kifamilia, shida ya chochote, lakini imekuwa ngumu kuondoka kwenye maisha yako.
This message I am given for you that you have a problem of your health, problem in the family, any kind of a problem. It has become difficult to live from your life.
Sasa tafakari kama ambavyo Mungu alichukua ile kuni isiendelee kuungua katika mazingira ambayo haikuwa na uhalali wowote, ilikuwa ni upendo tu wa Mungu, tena usioeleweka.
Now just think about it. The way God took away that stick, not to keep on burning, where they had no any legal right, it was only the love of God.
Ni kwa nini?
That can't be understood why.
Sijui kwa nini alinipenda.
I don't know why he loved me.
Katika haya yote akanipenda, akaniokoa.
In all this, yet he loved me and saved me.
Hivyo ndivyo Mungu atakavyofanya kwenye maisha yako.
That's how God is going to do in your life.
Nataka nikwambie, wakati wengine wanakufa na huo ugonjwa, wewe hutakufa, kwa maana Mungu anakupenda, atakuokoa kama kile kinga cha moto kutoka kwenye moto, atakunyakua kama yule mwana-kondoo kutoka kwenye kinywa cha simba.
I want to tell you, when others are dying with that disease, you shall not die. Because he loves you. He's going to snatch you like that stick from that fire. He'll snatch you like a lamb from the mouth of a lion.
Utaokolewa kutoka kwenye magonjwa.
You'll be saved from the disease.
Kansa haitakuua, ukimwi hautakuua, mambo ya uzazi hayatakuua, shida mbalimbali hazitakuua.
Cancer won't kill you. HIV won't kill you. They will not kill you. Problems won't kill you.
Unaweza kuwekewa sumu na wengine wakafa, lakini wewe hautakufa.
You can be put poison. Others can die. But for you won't die.
Unaweza kutegewa mtego, ajali ikatokea, lakini wewe utaokoka na hilo lilokusudiwa.
You can be put a snare and an accident happening. But you will be escaped. That's what intended.
Unaweza ukaletewa magonjwa, lakini utaokoka na hayo matatizo.
You can be brought diseases. You will be saved from those problems.
Nataka nikwambie yuko Mungu wako anayekupenda, anayejali hali ulionayo, naye anasema njia za kutoka mautini zina yeye.
There is your God who loves you. He cares about the situation. He says, ways from the dead, they are mine.
Wewe unajijua kama iko kansa.
You know yourself. If it is cancer, I'm telling you, you want to take from that fire of cancer.
Hebu nataka nikwambie, Mungu anataka kuondoe kwenye moto wa kansa. Kama kuna HIV, Mungu anataka kuondoe kutoka kwenye shida ya HIV.
If there's HIV, taking away from that fire of HIV.
Kama kuna chochote kinachosumbua maisha yako, Mungu anataka kuokoe.
If there's anything troubling your life, He wants to save you.
Mungu anataka kuokoe.
He wants to save you.
Anaweza kukuokoa, na hiyo ni kwa neema yake, sio kwa sababu umefunga sana, sio kwa sababu umetoa sadaka sana, sio kwa sababu yoyote.
He's able to save you. It is only by His grace. Not because you're fasting. Not because you're giving. Not because of any reason.
Ni neema, ni neema, na hiyo neema inafanya kazi kwa jambo moja tu, ni jambo moja tu.
It's only His grace. Only by His grace. And the grace is working in only one thing. Only one thing.
Yeremia 39.
Jeremiah chapter 39.
Hebu soma kwa Kiswahili, mtumishi wa Mungu,
Amen. Verse.
mstari 39 mstari wa 17.
Yeremia 39 na mstari wa 17. Biblia inasema, lakini nitakuokoa wewe katika siku hiyo, asema Bwana, wala hutatiwa katika mkono wa watu wale unaowaogopa.
Unaogopa jambo, mtu wa Mungu.
You're scared of something.
Hilo jambo nakwambia kwa neno la Bwana.
By the word of the Lord,
Roho amenithibitishia, Roho wa Bwana nikwambia ya kwamba utaokoka kutoka kwenye hilo jambo, na huo upanga hautakumaliza.
the Spirit has confirmed to me to tell you that you will escape from that thing. That sword won't consume you.
Nataka niseme na wewe, hiyo shida ya ofisini kwako haitakumaliza, hiyo shida ya nyumbani kwako haitakumaliza.
I'm talking to you. It will not consume you. It will not finish you.
Bwana anasema atakuokoa kwa mkono wake wa neema, kwa mkono wake wa rehema, yeye anakuokoa.
He's going to save you by His graceful hand. By His graceful hand. He is saving you.
Continue reading, madam.
Mstari ule wa 18. Kwa maana ni yakini nitakuokoa, wala hutaanguka kwa upanga, lakini nafsi yako kwa kuwa ulimtumaini mimi, asema Bwana.
For only one condition:
Kwa kanuni moja tu,
you trusted in me.
ulinitumaini mimi.
You trusted in me.
Ulinitumaini mimi.
Sasa kama nilivyosema mwanzo, kwa kuwa sisi sio Waswahili, kumtumaini Mungu tunaweza tukawa hatuelewi maana inayoletwa na hili neno trust.
As I said earlier, because you're not Swahilians, we don't know the meaning of trusting God. The meaning kumtumaini,
Ni kutegemea,
it is to depend
kufa nife, dunia igeuke, namtegemea.
the world turn. I depend on him.
That is trust.
Hiyo ndiyo kuamini.
Kwa maana namwamini,
Because I trust him.
ndio maana yake.
That's the meaning.
Kwa hiyo ndio inakuja kutumaini, kwa sababu nina uhakika
In hopes come because I'm sure he's going to save me.
ataniokoa. Ukiweka tumaini, tumaini lako alikuwa hospitali, tumaini lako alikuwa bank account, tumaini lako alikuwa unaowajua, tumaini lako alikuwa wazazi, tumaini lako alikuwa mume, tumaini lako alikuwa mke, tumaini lako alikuwa ajira.
If you put your trust, your trust is in the hospital. It's not in your bank account. Your hope is not what you know. It's not your parents. It's not your husband. It's not your wife. It's not your employment.
Ulinitumaini mimi, basi utaokoka.
But You trusted in me, then you shall be saved.
Sikia, utaokoka.
You shall be saved.
Huo upanga hautakuua, asema Bwana wa majeshi.
It won't be, says the Lord of hosts.
Huo upanga hautakuua.
That sword can't kill you.
Huo upanga hautakuua.
That sword won't kill you.
Huo upanga wa madeni hautakuua.
It won't kill you.
Upanga wa ugonjwa hautakuua.
It will not kill you.
Huo upanga wa shida ya ndoa hautakuua.
It will not kill you.
Huo upanga ofisini hautakuua.
That sword won't kill you.
Bwana anasema tumaini mimi.
The Lord said, trust me.
Weka tumaini lako kwangu.
Put your trust in me.
And what you dread
Na unachokiogopa hakitakuua,
will not kill you. You shall escape.
bali utaokolewa.
You shall escape. You shall escape.
Utaokolewa.
You shall escape.
Utaokolewa.
You shall escape.
Utaokolewa.
You shall escape.
Utaokolewa. Utaokolewa.
Wengine wanauawa na huo ugonjwa, but you shall escape.
Others are dying from the disease. Ila wewe utaokoka.
Wengine wanakufa kwenye hiyo operation table, but you shall escape.
Others are dying from that. Wewe utaokoka.
Wengine wanafeli huo mtihani, but you shall escape.
Others are failing the exam. Ila wewe utaokoka.
Wengine wamefukuzwa, but you shall escape.
Others are chased away.
There shall be an unknown and an unknown, an unknown circumstance that will cause you to escape.
Utaokoka. Kutakuwa na kisichojulikana, mazingira yasiyofahamika yatasababisha uokolewe, itasababisha uokolewe.
Oh, it will cause you to escape. You shall escape.
Nasema utaokolewa, utaokolewa, utaokolewa.
You shall escape. You shall escape. The same which is killing others will
Hicho hicho kinachowaua wengine kitakuja juu, kitapita, kitapita juu yako, kitapita juu na kitakupita.
over pass over you, will over and pass over you. You will never be killed by the same thing which is killing others.
Hautauawa kwa kitu hicho hicho kinachowaua wengine.
You shall escape.
Wewe utaokolewa.
You shall escape.
Nasema utaokoka.
But the question is this.
Lakini swali ni kwamba
When you escape
utakapookoka na hiyo neema ya Bwana, utamfanyia nini huyu Mungu?
by the grace of the Lord, what shall you do to God? You have already escaped many times.
Tayari umeokolewa vitu vingi.
What do you do to the Lord?
Huwa unafanyaga nini kwa Mungu?
I was being questioned by the Lord.
Niliulizwa na Mungu,
I saved you from death many a times.
nimekuokoa na mauti mara nyingi, mwanangu, unafanya nini kwa ajili yangu?
What are you doing for me? I said I've done many things.
Nikasema Bwana, nimefanya vingi.
But the Lord said, an eagle does not consider the past conquer, the past victories.
Mungu akasema, tai haangalii mambo yaliyopita, haangalii ushindi uliopita,
He does not eat dead corpses.
wala hajifichi katika vitu vilivyokufa.
What are you doing for me?
Unafanya nini kwa ajili yangu?
What are you doing for me?
Unanifanyia nini?
I gave him promises.
Nimekupatia ahadi.
I gave the Lord promises.
Nikampatia Mungu ahadi.
And I'm telling you also, tell God, what are you going to do?
Na ninakwambia wewe pia, hebu mwambie Mungu, utakwenda kumfanyia nini?
You escaped death in that accident.
Umeokoka mauti kwenye hiyo ajali, unafanya nini kwa ajili yake?
What are you doing to him? You escaped death in that disease.
Umeokoka mauti kwenye huo ugonjwa, unamfanyia Mungu nini?
What are you doing for him? You have escaped many things.
Umeokolewa na mambo mengi, kimiujiza tu ukaokolewa.
Just mysteriously. What are you doing for him?
Je, unafanya nini kwa ajili yake aliyekuokoa?
Jamani, mimi mnayeniona hapa, unaweza ukawa hujui, lakini I know
The one you're seeing me here, maybe you don't know, but mimi najua.
I'm a walking miracle.
Mimi ni muujiza unaotembea.
Yes.
Ndio.
I couldn't have been like this while I was raised
Nisingeweza kuwa hivi mnavyoniona leo, nilivyokuwa nimeinuka,
by incapacitated parents.
nilivyokuwa nimeinuliwa na wazazi ambao walikuwa hawawezi.
Wote ni walemavu.
They were all incapacitated.
How I became the way I am, only God knows.
Jinsi nilivyokuwa, jinsi nilivyo, ni Mungu mwenyewe anaelewa jambo hili.
But I escaped many things.
Lakini niwe nikaokoka mengi,
Otherwise, I could have been dead now.
vinginevyo ningekuwa nimekufa wakati huu.
It is the grace.
Ila ni hiyo neema, na hiyo neema ni neema ya kuokolewa.
And that grace is the escaping grace. I've survived
Mimi nimeokoka,
many accidents.
nimeokolewa na ajali nyingi,
Some of them you don't know them.
zingine hamzijui, lakini Mungu
But the Lord put me safe.
Ameniweka kuwa salama.
And the Lord was asking me, what are you doing for me?
Mungu akaniuliza swali, mwanangu, unanifanyia nini?
What?
Unafanya nini?
The other time when I got sick, I was to die.
Wakati mwingine yule ambaye nilikuwa nimeugua, nilipashwa kufa, lakini Bwana alinifanya niokoke.
But the Lord made me escape. The Lord is asking, what shall I do to him?
Bwana anauliza leo, nitamfanyia nini yeye?
The same question.
Swali hilo hilo
I table it before you.
ninaliachilia mbele yako tena.
What are you going to do with all these mercies and the graces He's allowing
Je, utamfanyia nini? Na rehema zote hizi na neema zote anazoziruhusu ziwe juu ya maisha yako,
to be upon your life? What are you doing to him?
je, unafanya nini kwa ajili ya Bwana?
Is your money so precious than him?
Je, hela yako ni ya thamani kuliko yeye?
Is your time more precious than him?
Muda wako ni wa thamani kuliko yeye?
Is your body more precious than him?
Mwili wako ni wa thamani kuliko yeye?
Is what you have more precious than him?
Je, ulicho nacho ni cha muhimu kuliko yeye?
Is your wife or husband more precious than him?
Mke wako au mume wako, je, ni wa thamani kuliko yeye?
Why are you not giving yourself to him?
Kwa nini haujitoi mwenyewe kwake ili umtumikie zaidi?
To serve him more. Because there is a room of more service to him.
Maana kuna eneo la huduma zaidi kwake.
There is a room of more service to him.
Ipo nafasi ya kuhudumu zaidi mbele zake.
You have been doing things.
Umekuwa ukifanya mambo, ndio, ila Bwana anauliza zaidi.
Yes, but the Lord is asking for more. The Lord is asking for more.
Mungu anaulizia zaidi.
The Lord is asking for more.
Mungu anaulizia zaidi, na kutakuwa na neema, na itakuwa ndo sababu
And there shall be a grace. And that will be a reason why he will let you live in these dangerous times.
kwa nini atakufanya uendelee kuishi katika siku hizi hatari.
Why you must live
Kwa nini wewe uishi?
is for the kingdom.
Ni kwa ajili tu ya ufalme, ni kwa ajili tu ya ufalme.
Is for the kingdom. Apply your faculties.
Tumia hiyo akili yako, tumia vipawa vyako kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Apply your talents for the kingdom of God. Wengine hapa hatujui tumepewa mengi.
Some of us here, we don't know we're given the grace.
Yule wa talanta 5 alizalisha zikawa 5 tena.
The one was given the five gifts. He produced and they become more 10, five.
Yule wa talanta 2 alizalisha zikawa 2 tena, zikawa 4 jumla.
The one who was given two, he increased and they become more two, and they were four in total.
Na yule wa moja alisema, mimi kama wewe ni mtu ambaye unavuna usipopanda, akaificha.
The one who was given one, he said, I, if you, you harvest where you don't sow, and he buried it.
Bwana akamwambia, mtumwa mbaya, mpelekeni huko akalie na kusaga meno.
And the Lord told him, you are a very bad servant. Take him out to cry and gnanish his teeth.
Na hicho alichonacho mpeni yule mwenye talanta 10.
What he has, give the one who had five.
Aliyekuwa na 5 na 5 tena anazo 10.
Who had five, 5 and 10.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wapendwa, I'm worried.
Beloved, mimi napata mashaka.
Naogopa.
Yani ninaogopa.
Ni kweli kwamba you are rendering service to the Lord
It is true that unamhudumia Mungu
kwa kiwango ambacho anaridhika.
to the level that he is satisfied.
Maana wengine mnadhani anayepaswa kurender services ni mchungaji tu.
Others things who are supposed to answer his own pastor.
Are you rendering service namna ambavyo Bwana anaridhika?
Je, ni kweli unatoa huduma in a way God is satisfied?
Are you rendering service
Je, unamhudumia huyu Mungu kwa Mungu
to the Lord namna ambayo yeye anaridhika?
in a way he is satisfied with you?
Kwa sababu kama una muda mwingi wa kufanya kazi zinazoleta fedha, hizo fedha zionekane madhabahuni, ili wewe umeukomboa huo muda ulioutumia kwamba unamwabudu Mungu, kazi ya Mungu iweze kufanyika.
Because if you have enough more time to work that are bringing money, let that money be seen in the altar. So as you have said the time that you have used, that you are serving God, the work of God to just move forward.
It is service to the Lord.
Hiyo ni huduma mbele za Mungu.
Hili sio swala la jambo lingine, sijui nini, sijui nini.
It's not something this or that or that.
Ni wewe na Mungu wako.
It is you and your God.
Na ndio maana Mungu aliniuliza hilo swali, kwa sababu nikawa na namna nyingi za kujihurumia,
And that is why God asked me that question. I had so many ways of having pity on myself.
lakini nimemwahidi Mungu nitatumika tena mbele zake
But I promised God I'll be ministering again before him, just like how I was with 20 years.
kama nilivyokuwa na miaka 20. Lolote na liwe, kwa sababu nimepewa vingi, vitatakiwa kwangu vingi.
Whatever comes, let it come. Because I'm given plenty, and plenty will be asked from me.
Na wewe umepewa vingi.
You're also given plenty, my friend.
Usidhani unavyofanya kazi tu inatosha.
Don't think only you're working it is enough.
Hakikisha maisha yako yana alama kwenye kazi ya ufalme.
Your life must have a mark in the kingdom.
Ndiyo. Kingine ni hao hao watoto wako.
Even your children.
Unawalea katika namna wanayomjua
Them in the way they know God.
Kwa sababu na wewe pia ni mchungaji kwa wale watoto wako.
Because you're also a pastor. You're also a priest of your children.
Ni mchungaji wa mke wako.
You're a pastor of your wife.
Ni mchungaji wa mume wako.
You are a pastor of your husband.
Anaongezeka kumjua Mungu
He increased to know God, or he is decreasing in the knowledge of God.
au anapungua? Unao wajibu.
You have the responsibility.
Lakini wengine ni hao unaofanya nao kazi.
Others, the one you're working with.
Kwa nini miaka yote hii hujawahi kuwin hata mmoja umlete kanisani?
Why all these years? Even won a soul in the office come to church.
Hujawahi.
You have never won a soul.
Why?
Kwa nini?
Tujiangalie.
Let us just think about these things.
You can pray to God.
Unaweza tu kumwomba Mungu sasa.
Chochote ulichoelewa, hebu mwambie Mungu.
Whatever you have understood, just tell God.
Hebu omba.
Just pray. Whatever you have understood, just pray.
Chochote ulichoelewa, hebu dai kwa Mungu. Kama ni toba, mwambie Mungu.
Whatever, just claim. If it's repent, just repent.
Kama ni maombi fulani, omba sasa hivi.
Any kind of, just pray it right now.
Just right now.
Omba tu, omba namna hii.
In the name of Jesus Christ, the Son of the living God.
Katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
Remekosha konsintiri bikama ilabo.
Yakaramayanto robobosaka.
Rikatori bakosike ntonariamanda.
Jiketeriantamayando
Rakota ribakosinde.
Iketeria babasaka.
Yamando riarokasinda rebekama ilabo.
Zekintaramamashanto robobosaka.
Rokonda nora makasanda rababosa.
Ikaramayanto robobosaya.
In the name of Jesus.
Ni katika jina la Yesu.
If you came here, you have a challenge in your body.
Kama ulikuja mahali hapa, una changamoto yote kwenye afya yako,
You have a challenge in your office.
una changamoto pale ofisini, una changamoto labda nyumbani, unauhitaji mkono wa Mungu.
You have a challenge in your home. You need the hand of the Lord. Just come to this altar.
Njoo tu hapa madhabahuni.
I want to pray for you.
Nataka niombe na yule mtu mwenye changamoto.
Come that we pray, we thank God together.
Njoo hapa tumshukuru Mungu. Kama tumwambie Bwana asante.
Tell God thank you. Rikatori bakosanda riarabakosinda.
Kama umefika hapa una changamoto yoyote,
Yakonda riarabakosika tariarabakosa.
ni changamoto ya afya, njoo mbele.
Karia bakosinda rebekama ilabo.
Changamoto kazini kwako, njoo.
Remendo ribakosinda.
Changamoto kwenye ndoa, njoo.
Rekota riarabakosinda rebekama ilabo.
Changamoto huwezi kumwambia mtu yeyote, njoo.
Remendo ribakosinda.
Yeketerebosaka.
Yabosa kori yabosa.
Jiketeriana mayanda.
Yeketer kamonda riarabakosinda.
Yantorobobosaka yanoriama.
Ontaria rababosa.
Yeketerebobosha.
Yekota riamando riamando.
Yakaramamasakataramaya.
Oya mamabosa.
Ziketerianamanda.
Yeketeri kamokasinda.
Jeketekorabasa.
Yekonda noramayanda.
Yantarakataraboya.
Yabosa karia babo.
Ziakontaramasaya.
Oriamando riarabagozinde.
Ikatarababashaya.
Yekonda noramakurira.
Iketerebobosaka.
Yabosa kataria rabakosinda.
Antaramamayantoria.
Ukiwa unanyosha mikono yako juu, sikia, Mungu anafanya kutegemea na wewe.
Jesus.
Alishafanya.
He has done it already.
Leo unapokea.
Now you're already receiving.
Unapokea kutegemea na moyo wako na uwekaji.
Just how your heart is.
Hebu sema, e Mungu, asante kwa kuniponya. Napokea uponyaji wangu. Asante kwa kuiondoa changamoto yangu. Napokea ondoleo la changamoto yangu kwa sababu ya rehema zako juu ya maisha yangu. Endelea kunyosha mikono yako namna hiyo. Tunapita na mama kukuwekea mkono. Rabosa kanda na
Jeketere momo yanta ramaya. Ikarama yanto momosai. Ziketeria mashanto robobosai. Yentere momosaka yandaria. Ikarama yanto robosa. Jiketere bobosaya naria. Yantarama masakanta ramama shaya. Ikarama yanto robobosai. Ikarama yanto robosa. Jiketeria mayanda. Yekentere bobosaka. Yantarama masakanta rababasai. Ikarama yanto robobosa. Jiketeria babayanda.
Yantara mama saka yanto. Kantara mama shantoria. Ziketeria baba saka ya maya. Itara mama shenteria mama yana. Zaidi, zaidi ni mfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake zaidi, zaidi, oh zaidi ni mfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka